Hello guys, mambo ni aje watu wangu, ni imani yangu kwamba mko poa poa kabisa au vipi bana? Niwakaribishi tena kwenye hapa channel yetu ya Mega TV Online. Kwanza kabisa kama huja subscribe, subscribe kabisa, huu ndo muda wako. Gusa maneno mekundu chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea alama ya kengele iguse, afu kisha gusa neno lililoandikwa turn on ili unazipata video zetu nyingi nyingi ambazo tunakuwa tuna post, lakini ukishare na ukalike unakuwa umetisha kinoma noma. Leo nitafundisha kitu kimoja. Kuna tatizo kubwa sana ambalo watu wengi linawakuta wanaokuwa hawajui ni kwa sababu gani na nini ambacho kinakuwa kimesababisha iwe hivyo. Na hii hapa sio nyingine ni WhatsApp banned. Yani kuna watu wanapigwa banned bila kujua wamepigwa kwa nini, ni kwa nchi gani ambayo imewafanya wapigwe banned, au WhatsApp yako namba imezuiliwa kutumia au kutumika ndani ya WhatsApp. Hii yote ni kwa sababu ya watu baadhi ambao wanakuwa hawapendi kitu fulani kutoka kwa mtu, wanakuripoti, na mwisho wa siku WhatsApp wakishapokea malalamiko zaidi ya matano au mfano yakafika 10, watu wanakuripoti labda unawatumia linki au unawatumia meseji bila hawakujui na nini, au unatuma sana meseji kwa watu ambao hujawasave kwenye line yako, WhatsApp wanakuwa wana mind kwa nini iwe hivyo. Na kitu kingine, kutumia WhatsApp hizi ambazo hazijaidhinishwa na WhatsApp wao wenyewe. Wao WhatsApp ambazo wanataka watu watumie ni WhatsApp Business pamoja na WhatsApp ya kawaida, lakini so WhatsApp Plus, WhatsApp FM, WhatsApp GB na WhatsApp zingine ambazo wao hawazitaki, sababu sasa hivi WhatsApp zipo nyingi, mara kuna hiyo WhatsApp, ndo vitu ambavyo vinapelekea mpaka watu wanapigwa banned, yani wanafungiwa kutumia WhatsApp, na unaweza ukapigwa banned moja kwa moja. Umeona bana? So cha kwanza kabla ya yote subscribe, na kisha uguse na hiyo alama ya kengele. Ukishare pia unakuwa umetisha kinoma noma. Umeona bana? So hizo nilizokuambia kwa hapo ndo sababu kubwa ambazo zinafanya mtu kufungiwa na WhatsApp kama hivyo, kusumbua watu kwa usumbufu, kutuma linki mara kwa mara, lakini pia kutumia WhatsApp ambazo hazijaidhinishwa. Sasa tunaenda kujifunza namna gani ya kutoa hiyo banned. Tunaenda kwenye Google na kisha unaandika kwenye Google Chrome au browser yoyote, unaandika contact WhatsApp na kisha uta click hapo. Mwisho wa siku itakuja hiyo ya juu kabisa, contact WhatsApp. Ukisha click moja kwa moja kuna detail hapo ambazo inatakiwa uzijaze na utume. Kuna sehemu ya nchi hapo, taifa, kuna sehemu ya kuweka namba, kuna sehemu ya kuweka email na sehemu ya kuweka maelezo madogo au maelezo mafupi ya unahitaji nini, una shida gani na nini, sababu shida zinategemeana. Kuna mtu ana WhatsApp pia lakini hajapigwa banned, lakini hawamletei kodi zile za kumverify kwamba ina noma ingia na uweze kutumia. So hapo juu kabisa palipoandikwa Nigeria na nini, hiyo ni sehemu ya taifa lako, yani kodi namba au msimbo. Kama hapa Tanzania tunatumia plus 255, lakini Kenya wanatumia plus 254 au US plus 1 na namba ya simu inafuata. Umeona? Kwa hiyo ukishajaza kama hivyo, umeweka email na nini, mwisho wa siku hapo chini kwenye maelezo unaweka maelezo yako sasa, kama unaomba msamaha na nini na nini, unaandika kwa Kiingereza lakini umeona bana, kama hivyo unaweza kunikopi, kisha unapiga hiyo sehemu iliyoandikwa send question. Umeona kama hivyo, mimi nimeshatuma. Umeona, na nimeambiwa kwamba your question has been sent, yani kwamba ombi langu limeenda. Umeona bana, na nakuja kujaribu tena kuingia kwenye WhatsApp. Msishangae, hii ni namba yangu ya Nigeria, sababu nishawahi kuwepo nchini Nigeria pale. Okay, umeona sasa mtu wangu. Kwa hiyo mimi kwa sababu nimeshatuma maombi na nini bwana, wamenifungua, yani wamehandbani namba yangu nilivyotumia maombi. Kwa hiyo ni issue ndogo sana ambayo unatakiwa ufanye na uweze kufunguliwa. Ni rahisi sana kufuata maelekezo kama hivyo, mwisho wa siku unakuwa unapeta tu. Walinibana kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kutumia WhatsApp GB au GB WhatsApp, lakini sasa hivi inabidi ni download WhatsApp Business na kisha niweze kuweka mambo yangu yasonge. Nitaingia, utaona kama kawaida. Umeona nimeingia moja kwa moja Na fresh naanza kujibu message za watu, yani napeta tu. Sitaki tena mambo ya kubaniwa. Umeona bana? Bwana, kwa wewe ambao hujasubscribe, subscribe sasa hivi ndo muda wako, na uweze kugusa hiyo alama kengele ambayo itajitokeza hapo mbele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata info na video zote ambazo tunakuwa tunaziweka. Pia na habari fulani hivi ambazo zinakuwa zina trend na nini, habari ambazo zinakuwa kwenye headlines. Yeah, hapa hapa ndo mara pake Mega TV Online, lakini pia huwa tunapandisha story au simulizi zile pale za kusisimua. Kama wewe ni mdau unaipenda kusikiliza sometime simulizi na nini, hapa hapa ndo mara pake. So make sure umesubscribe na umegusa hiyo alama ya kengele ili kila video ambayo tutakuwa tunaipandisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata. Mimi tukutakie siku njema. Asante mtu wangu.